Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Insha Allah tuko katika kuelezeana mlango wa saum katika kitabu cha Umdatul Ahkam. Nasema katika mlango huu, babu fadli siyami wa ghairihi, mlango unaozungumzia ubora wa saumu na saumu ambazo kwamba si za bora, yani saumu ambazo kwamba Muislamu amependekezwa na anasisitizwa kuwa ni saumu bora azifunge, na kuna saumu ambazo kwamba hazifai kwa Muislamu kuzifunga. Anasema Ibn Uthaymin, almuradu afdal siyam, makusudio kwa saumu bora, anasema ni asyamu tatawwu, ni saumu ambayo kwamba ya Muislamu kujitolea, saumu ya sunna. Wa qawluhu, na kauli yake, wa ghairihi, na isiyokuwa saumu bora, yani maana yake ghair al-afdal, saumu ambayo kwamba sio ya bora. Wa huwa almanhi anhu, ni saumu ambayo kwamba iliyokatazwa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia saumu aina mbili katika mlango huu, saumu ambayo kwamba ni bora kwa Muislamu kuifunga, ambayo kwamba ni saumu ya sunna, na kuna saumu ambazo kwamba hazifai kwa Muislamu, zimekatazwa katika Uislamu kuzifunga. Anasema Ibn Uthaymin, wa min rahmatillahi ta'ala biibadihi, na katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an sharaa lahum tatawuatin min jinsi alfaraid, ni kule Mwenyezi Mungu kuwaekea Waislamu katika sheria yao ama katika dini yao ibada ambazo kwamba ni za kujitolea za sunna kutokamana na jinsi ya ile faradhi, litukmala biha alfaraid, ili zile ibada za sunna za Muislamu kujitolea zikamilishwe katika zile ibada ambazo kwamba ni za faradhi. Yani anasema kuwa katika kila faradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huruma zake, katika rahma zake ametuwekea sisi njia nyingine ambazo kwamba zile faradhi zikiwa zina upungufu basi tutakamilisha nazo kwa zile sunna. Wata'alu biha darajatul amilin, na kutokamana na zile tatawuat, ibada za Muislamu za kujitolea kutokamana na jinsi ya zile faradhi, ili wale wenye kutenda wapate daraja za juu. Akaanza kupiga mifano katika zile faradhi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziwekea tatawuat. Miongoni mwazo falisalawati tatawwu, swala tano za faradhi ambazo kwamba Muislamu anazoziswali ziko na tatawwu, ziko na suna zake. Ukiangalia katika swala tano zimewekwa hizi swala tano ni za faradhi za lazima Muislamu awe ni mwenye kuswali kwa wakati wake. Lakini katika hizi swala tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika rahma yake kuwa kuna tatawuat, kuna zile sunan, swala ambazo kwamba ni za sunna. Endapo Muislamu ataswali swala ya faradhi itakuwa ina upungufu, basi atakamilishwa nayo kwa ile swala yake ya sunna. Walisadaqat tatawwu, na vile vile sadaka ambazo kwamba ni za faradhi kama zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuwekea njia nyingine ya kukamilisha ile faradhi ya sadaqa. Walisiyami tatawu, na vile vile funga ama saumu pia iko na tatawu, ina suna zake, na ndio mada yetu leo katika upande wa saumu. Walilhaji tatawu, na vile vile haji, ibada ya haji ina tatawu zake. Lianna alamila, kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ametufanyia hivi? Anatuelezea sababu, kwa sababu yule mwenye kutenda, la yakhlu amaluhu min naqsin, yale matendo yake hayaepukani na upungufu. Fayahtaju ila takmilihi biibadatin min jinsihi, kwa hiyo Muislamu atahitaji kukamilisha ile ibada yake ya faradhi kutokamana na ibada zingine, kutokamana na jinsi ya ile faradhi yake. Fannawafilu, kwa hiyo kwa kifupi zile ibada ambazo kwamba ni za sunna, tukmalu biha alfaraid, hukamilishiwa zile faradhi ambazo kwamba zitakuwa zina upungufu. Kwa hiyo huu ni utangulizi wa huyu mwanachuoni katika kueleza ufafanuzi wa maelezo haya, babu afdalu siyami wa ghairihi, mlango unaozungumzia saumu ambazo kwamba ni za bora na zile ambazo kwamba hazifai. Anasema hadithi ya kwanza ambayo kwamba inazungumzia saumu bora ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma qala ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma ishtu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anta alladhi qulta dhalik? Faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Qala fa innaka la tastati'u dhalika fasum wa aftir wa qum wa nam wa sum min ash-shahri thalathata ayyam fa inna al-hasanata bi'ashri amthaliha wa dhalika mithlu siyami ad-dahr. Qultu inni utiqu afdala min dhalika. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn. Qultu inni utiqu afdala min dhalika. Qala fasum yawman wa aftir yawman fadhalika mithlu siyami Daud wa huwa afdalu siyam. Faqultu inni utiqu afdala min dhalika. Qala la afdala min dhalik. Wa fi riwaya la sawma fawqa sawmi akhi Daud shatr ad-dahr sum yawman wa aftir yawman. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye. Anasema siku moja, ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni aqul, alipewa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mimi nasema wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma ishtu. Yani Mtume alipewa habari kuwa mimi nimeapa kwa Mwenyezi Mungu, nasema ya kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitafunga mchana mzima, wala aqumanna al-laila, na nitasimama usiku mzima, ma ishtu, nitakavyoishi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia huyu sahaba, anta alladhi qulta dhalika, wewe Abdullah ibn Amr ibn al-As, wewe ndio uliyesema maneno hayo kuwa wewe maisha yako utakuwa ni mwenye kufunga mchana na maisha yako wewe utakuwa ni mwenye kusimama usiku kufanya ibada pasina kulala, pasina kupumzika. Mtume anamuuliza huyu sahaba, je, wewe ndiyo uliyesema maneno hayo? Abdullah ibn Amr ibn al-As, kama desturi ya masahaba hawana sifa ya kudanganya, akasema na kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultuhu lahu, nikamwambia qad qultuhu bi abi anta wa ummi, ndiyo kweli mimi nimeyasema hayo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia fa innaka la tastati'u dhalika, basi kama wewe ndio uliyesema maneno hayo, wewe hutaweza kuyafanya hayo. Yani mwaka mzima wewe huo upumziki, unafunga na usiku hulali, unafanya qiyamu layl. Hiyo Nguvu yako hutoweza kufanya ibada kama hizo kwa muda wa mwaka mzima pasina kupumzika. Yule sahaba Mtume akamwambia fasum wa aftir, funga na ukule, waqum wanam, na simama qiyamul layl, fanya ibada zako za usiku, wanam, pia jitengee muda wa kulala. Kisha Mtume akamwambia wasum minash-shahri thalathata ayamin, nafunga kutoka katika kila mwezi siku tatu, zile ayyamul bidh. Akamwambia katika kila mwezi funga siku tatu. Yani Mtume anamuonesha utaratibu wa ibada ambayo kwamba wewe utakayoiweza. Kisha akamuonesha licha ya kwamba ni ibada kidogo utakazoziona katika mtazamo wako. Mtume akamwambia fa innal hasana biashri amthaliha, hakika kila jema moja inalipwa kwa mfano wake mara 10. Mtume anamuonesha thawabu zake kuwa licha kwamba utaona umefunga siku kidogo katika mwaka na umefanya qiyamu layl siku kidogo vile vile katika mwaka, lakini thawabu zake ni kubwa. Wadhalika mithlu siyamu dahar, na ukifanya hivyo kwamba wewe ufunge, ukule, uamke usiku uswali, pia ujitengee muda ulale, vile vile katika kila mwezi utajitengea siku tatu ufunge. Mtume akamwambia ukiyafanya hayo fa in wadhalika mithlu siyamu dahari, wadhalika mithlu siyamu dahari, hayo ukiyafanya ni sawasawa na mtu ambaye kwamba aliyefanya amali ya mwaka mzima ama saumu ya mwaka mzima. Sahaba kwa kuwa alikuwa akona azima na alikuwa akona raghba na ana pupa ya kufanya ibada, akaona zile hisabu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekazompigia kwa mwezi ama kwa mwaka ni chache sana, licha ya kwamba ina thawabu nyingi. Akamwambia inni utwiqu afdala min dhalika, akamwambia Rasulullah, mimi hivyo ulivyonieleza kwamba nifunge, nikule, nifanye qiyamu layl, nilale, mimi nina uwezo ya Rasulullah kufanya bora kuliko hayo. Qala, Mtume akamwambia fasum yauman wa aftir yaumaini. Mtume akamwambia funga siku moja na ule siku mbili. Yeye anataka zaidi ya hivyo, Mtume anamuonesha kumpunguzia, anamwambia basi funga siku moja na ukule siku mbili. Yule sahaba akasema ya Rasulullah, inni utwiqu afdala min dhalika, mimi naweza kufanya bora kuliko hayo ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi fasum yauman wa aftiru yauman, basi kula funga siku moja na ukule siku moja. Fadhalika mithlu siyami Daud, hiyo ndio mfano wa saumu ya Nabii Allah Daud. Nabii Allah Daud alikuwa akifunga siku moja na siku ya pili akipumzika akila. Sasa Mtume anamwambia huyu sahaba kuwa wewe funga kama saumu ya Nabii Allah Daud, wa huwa afdalu siyam. Na Mtume anazidi kumuonesha huyu sahaba kuwa hiyo ndio funga bora zaidi. Faqultu, yule sahaba akasema inni utwiqu afdala min dhalika, vile vile pia mimi naweza kufunga funga bora kuliko hiyo ya Nabii Allah Daudi ya Rasulullah. Basi Mtume ya mwisho wake akamwambia la afdala min dhalika, hakuna funga bora zaidi ya na saumu ambayo kwamba akifunga Nabii Allah Daud. Kwa hiyo sehemu hii ya mwisho inatuonyesha kuna funga zingine ambazo kwamba Muislamu hafai kuzifunga lita ambayo kwamba yeye ataziona ni katika saumu. Ndio hapa Mtume anamuonesha huyu sahaba akamwambia katika riwaya nyingine, la sauma fauqa saumi akhi Daud, hakuna funga ambayo kwamba itakuwa juu ya zaidi ya saumu ya Nabii Allah Daud ambayo kwamba ilikuwa ni shatru dahari, ni nusu ya mwaka.
Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kuwa Muislamu kama yeye atakuwa ni mwenye kufunga katika mwaka zaidi ya nusu mwaka, basi itakuwa hakuna saumu ambayo kwamba atakayoifunga, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza huyu sahaba kufunga saumu ambayo kwamba itakuwa ni zaidi ya saumu ya Nabii Allah Daud ambayo kwamba ni nusu ya mwaka kwa hisabu. Arrawi, mpokezi wa hadithi, tukieleza tarjama yake, maelezo yake, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, huyu sahaba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopelekewa habari zake ya kuwa yeye aliapa kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa atafunga mwaka mzima na atafanya ibada ya qiyamu laili mwaka mzima. Huyu sahaba jina lake ni Abdullah ibn Amr ibn al-As ibn Wa'il al-Qurashi as-Sahmi radhiallahu anhuma. Nasema katika maelezo yake Ibn Uthaymin, kana hafidhan katiban, huyu ilikuwa ni sahaba ambayo kwamba yeye ni aliyehifadhi hadithi nyingi, katiban tena ni msomi ambayo kwamba ni mwenye kuandika. Ista'adhana minan nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu sahaba alimwomba ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam an yaktuba hadithahu, aandike hadithi zake. Yani huyu sahaba alikuwa ana raghba na pupa ya dini, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam idhni ama ruhusa kwamba yeye chochote ambacho kwamba atakisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni mwenye kukinukulu na kukiandika. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aaktubu kullama asma'u minka fi ridha wal ghadab, je, chochote ambacho kwamba nitakachokisikia kwako ya Rasulullah kutokamana na ridha, ukiwa na furaha ama ukiwa na hasira, je, yote hayo niandike? Wakati unapozungumza ya Rasulullah, ndio umenipa ruhusa niandike. Je, niandike yale unayoyasema nitakayoyasikia kwako wakati ukiwa na ghadhab ama ukiwa na ridha, yote niandike? Kana kwamba ufahamu wake huyu sahaba alifahamu yale ambayo kwamba Mtume atakayoyazungumza ya hasira siandike, na yale mazuri wakati Mtume akiwa na furaha ayaandike. Ndio maana akamuuliza Mtume, je, niandike yote ya ridha na ya ghadhab? Mtume akamwambia naam, andika yote. Fa inni la aqulu illa haqa, kwani mimi hakuna nayoyasema isipokuwa ni maneno ya haki. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaoneshwa kuwa maneno yake hata kama yatakuwa Mtume amekasirika, basi amekasirika katika jambo ambalo kwamba ni la haki. Kwa hiyo akampa ruhusa aandike ya yale ambayo kwamba Mtume atakuwa ana ghadhabu nayo na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ana furaha nayo. Kwa hiyo kwa ajili ya hayo, fahafidha kathira min ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweza kuhifadhi hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema lakin lam takthur riwayatu anhu kakatharatiha an Abi Hurairata radhiallahu anhu, lakini hadithi zake zilizopokelewa kwa huyu sahaba hazikufikia idadi ama kiwango cha wingi wa hadithi za Abi Huraira. Na sababu kubwa ambayo kwamba ilifanya huyu sahaba hadithi zake ziwe chache ukimlinganisha na Abu Huraira, liannahu kana munqati'an lilibada, kwa sababu yeye huyu sahaba alikuwa amejiwekea muda mwingi sana na kujitenga kufanya ibada sana, kama tunavyoona katika hadithi hii inaonyesha pupa ya huyu sahaba katika ibada. Kwa hiyo kwa sababu yeye kushughulika sana na kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wakati mwingi, basi hilo lilimnyima fursa ya kuweza kupokea hadithi nyingi, kwani Abu Huraira radhiallahu anhu yeye alikuwa yulazimu nabiya sallallahu alayhi wasallam mulazamata dhilli li sahibihi. Abu Huraira ilikuwa yeye anajifungamanisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara. Huyu sahaba ilikuwa kuna nyakati za mpita, kwa sababu yeye hakuwa anashughulika labda na mambo ya kidunia, bali alikuwa anashughulika na mambo ya ibada, kama hadithi hii inavyotusumulia. Yasrudu sauma wala yanamu laila, kwamba yeye alikuwa anataka kufunga maisha yake wala hataki kulala. Faamarahu an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwamrisha an yasuma yawman wa yuftiru yawman, kuwa afunge siku moja na siku ya pili apumzike. Wa an yanama nisfa al-laili, na vile vile pia alale nusu ya usiku. Wa yaqumu thuluthahu, na thuluthi ya usiku amke. Wa yanamu sudusahu, kisha itakayobaki sudus afanyeni alale. Wakhtulifa fi mautihi aina kana wa mata, na wanazuoni wa tarehe wametofautiana kuhusiana na kifo chake huyu sahaba Abdullahi ibn Amr ibn al-As, alikufa lini na ni sehemu gani? Wanukila an al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad anasema anna wafata Abdullah ibn Amr, kwamba kifo chake huyu sahaba kanat layali al-harra sana 63 min al-hijra, alikufa mwaka wa 63 kutokea hijra ya masahaba radhiallahu anhum. Kwa hiyo hadithi hii kwa kifupi inatuonesha jinsi ya ibada ya huyu sahaba, jinsi gani alivyokuwa na pupa katika kutekeleza ibada. Lakini Uislamu haukumpa ruhusa kujitengezea ibada zake na kuchosha mwili wake, kwa sababu dini ya Kiislamu inaangalia alwasatiya wal-i'tidal wat-tawazun fil ibada, inaangalia yani ukati na kati na usawa na kubalance katika masala ya ibada. Sio Muislamu awe na rahbania kuwa yeye yanqati'u lilibada duna almashaghil, duna an yudaiba auladahu, duna an yudaiba zawja, duna an yataamala ma al-akharin. Uislamu unatuonesha sisi katika hadithi hii kuwa haifai kwa Muislamu kwamba yeye ajishughulishe na ibada sana kiasi ambacho kwamba hata kuwa na nafasi ya kukaa na mkewe, ama hana nafasi ya kucheza na watoto wake, ama kushughulika na masaili yake mwenyewe, mambo yake ya kidunia. Kwa hiyo dini ya Kiislamu inaangalia alwasatiya wal-i'tidal wat-tawazun fi al-ibada. Yuaddu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam almuallimu al-awwal wal-qudwatu lijamii almuslimin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahesabiwa na kuzingatiwa sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye Mtume ndiye mwalimu wa kwanza na yeye ndiye kiigizo kwa Waislamu. Kwa hiyo Muislamu hafai kufanya jambo ambalo kwamba litakuwa linaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume anamkosoa huyu sahaba licha ya kwamba anapupa ya kufanya ibada. Wattibauhu min alwajibat, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya lazima, allati faradaha Allahu ala ibadihi, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyalazimisha na kuyafaradhisha kwa Waislamu. Kwa hiyo ibada yoyote Muislamu ambayo kwamba atakayoifanya ni lazima, ni wajibu na ni lazima iwe inaambatana, inafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fajamii alfaraidh wal ibadat jaat mukhtasaratan, kwa hiyo faradhi zote na ibada zote zimekuja kwa ufupisho mujmala. Fassalaha wa tabaqaha imamul muslimin. Kwa hiyo Mtume yeye ndiye aliyezipambanua na aliyezifafanua na kuzitabiki na kuzitenda na kuzitekeleza. Yeye ndiye imamul muslimin, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa Waislamu. Kwa hiyo hapa huyu sahaba ni kana kwamba yale aliyoyafanya Mtume hakuyaridhia, ndiyo maana akamkosoa na akamuonesha kuwa hayo utakayoyafanya la afdala min dhalika, hakuna bora zaidi ya hayo. Hayo nimekueleza mimi, funga hivi, fanya hivi, qiyamul layli yako uswali hivi, ufunge siku tatu katika mwezi, kwani hiyo ndiyo saumu ya Nabii Allahi Daud akifunga siku moja na akila, na hakuna bora zaidi ya hayo. Na Mtume akamwambia mwisho, hakuna ibada ambayo kwamba utakayoifanya itakuwa bora zaidi ya hayo.
Daa Rasul sallallahu alaihi wasallam ila alwasatiyya wal-i'tidal wat-tawazun. Kwa hiyo hapa Mtume anatuonesha kuwa sisi Waislamu tuwaitwa kwenda katika ukati na kati katika ibada na kuwa sawasawa na kujibalance katika mambo yote ya ibada, katika kuamiliana. Kisha Mtume wanafara min alghulu, Mtume amepinga na kutukataza sisi Waislamu na kututoa katika ghulu, kuvuka mipaka, watashaddud, na kujiwekea vikwazo, raf'an lilmashaqqati 'anin nas. Mtume aliyefanya hayo ili kutuondolea sisi matatizo katika ibada zetu. Wada ila tabshir wa adami tanfir. Kisha Mtume akatulingania sisi katika kutubashiria kwamba hayo tutakayoyafanya licha tutayaona katika picha na sura ya ibada chache, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa. Tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, munaona kuwa ni ibada chache, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa sana. Ndio Mtume anamuonesha yule sahaba kwamba kila hasana liko na ashara amthaliha, lina thawabu kubwa, lina thawabu kubwa. Fatawazun wal-i'tidal, maana ya tawazun na i'tidal, maana ya haya maneno kuwa na ubalance na usawa na kuwa kati na kati katika jambo, maana yake si kwamba umepoteza ama umeharibu. Wanasema wanazuoni, i'tau kulli shay'in haqqa, ni kila kitu ukipe haki yake. Kwa hiyo Muislamu kuwa na balance na kuwa na itidal na wasatia katika ibada ni itau, maana yake ni itau kulli shay'in haqqa min ghairi ziyada au nuqsan, pasina kuzidisha ama kupunguza. Kama huyu sahaba alitaka kufanya ibada za ziada akidhania kuwa ndio atakuwa katika hali nzuri, la, Mtume akamwambia usifanye hivyo, bali fanya hivi ninavyokuongoza mimi. Maana ya itidal na tawazun, maana yake nyingine ataarufu ala al-ashya ala ma hiya alayhi, ni pale mtu atakapojua na kutambua kufanya jambo katika njia muafaka inayofaa, wataarufi ala hududiha, na vile vile pia kutambua na kujua na kuelewa mipaka yake. Hiyo ndiyo atawazun walwasatiya fil ibada. Fadinuna laysa mabnian ala alistihsanati waliqtirahat. Kisha jambo lingine pia tunafundishwa katika hadithi hii sisi Waislamu kuwa dini yetu ya Kiislamu haijajengewa katika masala ya kupendekeza. Huyu sahaba aliye mwenyewe alikuwa anajiona ana nguvu, alipendelea katika ile ibada yake ya saum, ile ibada yake ya kufunga na ibada yake ya qiyamul layl, au ni mwenye kuifanya kwa sura ya kasi sana. Lakini Uislamu ni dini ambayo kwamba haijajengewa katika misingi ya mapendeleo ya mwanadamu na mtu kuonelea jambo kulifanya vile anavyotaka yeye, pasina min ghairi burhanin wala Quran, pasina kuwa na hoja yoyote katika Quran, kujifanyia mambo ambayo kwamba hayaendani na sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonesha huyu sahaba kwa hayo unayoyafanya sio bora, na bora ni kwa wewe uwe ni mwenye kufanya mambo ambayo kwamba nitakuagiza mimi mwalimu wako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka hapa hadithi hii inatupa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jinsi gani alivyokuwa akiwalea masahaba, na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa ya kuwakuza masahaba kiiman, lakini hakuwaonesha katika Uislamu kuwa kuna mambo ya kubuni ama mambo ya kuleta modification katika dini, kwamba mtu anao uwezo wa kufanya jambo analolitaka yeye, kuleta mambo ambayo kwamba ni ya rai yake. Mtume anamuonesha huyu sahaba, fanya hivi na ukifanya hivi basi wewe utakuwa ni mwenye kupata yale ambayo kwamba unayoyataka kutokamana na thawabu. Kwa hiyo kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhibbu taysira ala alibad, Mtume alikuwa anapenda wepesi kuwafanyia watu.
Anapenda kuwaonesha watu njia nyepesi. Fakana al-i'tidalu wat-tawazun fi kulli al-umuri manhajahu fi ad-dini. Kwa hiyo ilikuwa hii tawazun, al-i'tidal, kuwa na tawazun katika ibada, katika kila mambo, ilikuwa ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote katika dini. Fal ifratu, kwa hiyo mtu kuvuka mpaka katika kufanya ibada, yaqudu ila alfuturi, itapelekea kuchoka na kujipata katika kuchovu na baadaye na kuingiza katika uvivu. Wa bidhalika yakhsaru alabdu alkathira min alkhairi, na kutokamana na uchovu kama huo utapelekea Muislamu kupata hasara nyingi, kutopata zile khairi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulani, kama fulani kana yaqumu laila au kana yaqumu min al-layl fataraka qiyama al-layl, akawa anasimama usiku, akawa ni mwenye kuacha kisimamo cha usiku. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Muislamu ni kule kutokuwa na adamu al-ifrat, kutokuwa na kule kuvuka mpaka na kwa tajawuzul hudud, mtu kufanya hirsi sana mpaka kuwa na ibada ambayo kwamba ya kuchosha mwili wake. Watashaddud qad yaqudu ila at-ta'bi wal malal fayabtaidu al-abdu an al-ibada, na mtu kujiwekea vikwazo inapelekea na inampeleka Muislamu baadaye kujipata katika tabu na mwili kuchoka na uchovu ambao kwamba baadaye itamfanya huyu mja kujitenga na katika ibada zake, kwa sababu atakuwa ana uchovu. Kwa hiyo ufupisho wa maelezo ya hadithi hii ya huyu sahaba ya Abdullahi ibn Amr ibn al-As inatuonyesha kuwa huyu sahaba yeye alikuwa dha himmatin aliya, ni sahaba ambaye kwamba mwenye hima ya hali ya juu, mwenye hamu kubwa sana, wa azimatin sadiqa, na ana maazimio ya kikweli kweli fil ibada, katika kufanya ibada, kiasi ambacho kwamba hata aqsama la yasumanna nahara, mpaka aliapa akasema, wallahi la asumanna nahara wala aqumanna al-laila ma ishtu, akaapa kwa Mwenyezi Mungu. Inaonyesha nini? Himmatan aliya wa azimatan sadiqa. Wala wakana abuhu, na anasema ilikuwa babake kad zawajahu imra'atan dhata hasabin, ilikuwa amemuozesha yeye mwanamke ambao kwamba mwenye cheo kabisa, min Quraishin, mwenye manzila ya juu katika Makuraish, mwanamke ambao kwamba wa daraja ya juu kabisa katika Makuraish, mwenye kuheshimiwa, mwenye nasaba kubwa. Huyu babake alimwozesha mtoto wake. Falamma raahu munqati'an anha bilibada, sasa babake alipomuona huyu mwanawe kuwa hashughuliki sana na mke wake, mara nyingi yeye ni kufanya ibada, wa khafa an yakuna alayhi fi dhalika ithmun, alichelea sije mwanawe akaingia kutokana na jambo kama hilo katika dhambi. Akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndio huyu mzee akaenda akamshtaki mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mwanangu ibada yake imezidi sana kiasi ambacho kwamba hana habari na mke wake. Kwa hiyo akachelea sije mwanaye akafanya ibada, ibada hii ikampelekea madhara. Kwa hiyo mtu kushughulika sana na ibada katika Uislamu, akaacha mpaka majukumu yake ya kazi, akaacha masulia yake ya nyumbani, akawa hana habari na wake zake, hana habari na watoto wake, wakawa wanamtamani. Kila mara yeye ni kushughulika na ibada, yuko katika tadris kusomesha, yuko katika kufanya ibada. Hawa wakija nyumbani wamelala, akitoka asubuhi wamelala, anarauka mzee. Kwa hiyo hapa huyu mzee, huyu sahaba anaenda kumshtaki mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi ambayo kwamba anayoifanya, anachelea, sije ikawa hii ibada ikawa ni sababu ya kumuingiza katika madhara na akawa ni mwenye kupata madhambi. Sasa ilivyofika habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwita huyu Abdullah ibn Amru. Wa fi hadha alhadith yahki Abdullah ma jara bainahu wa baina an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kutokamana na kadhia kama hii na tukio kama hili, Abdullah ibn Amr Ndio anatueleza katika hadithi hii kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita na Mtume akaanza kumuuliza, je, nimepewa habari zako kuhusu wewe unafanya hivi na hivi na hivi na ulisema utafanya hivi na hivi, ni kweli? Ndio haya katika hadithi hii Abdullahi anatusumulia na anatupatia hikaya na riwaya yale ambayo kwamba yaliyojiri kati yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza, ahuwa alladhi qala, Mtume akamwambia, je, wewe ndio uliyesema wallahi la asumanna an-nahara wala aqumanna al-laila, wewe ndio uliyesema hayo? Faajaba bil ijab, Abdullah ibn Amr akamjibu vizuri kwamba ndio ya Rasulullah, mimi niliyasema hayo. Fabayana lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akambainishia sallallahu alaihi wasallam annahu la yastatiu dhalika, wewe hutaweza kuyafanya hayo, lima fihi min almashaqqa, kwa sababu hayo mambo ndani yake yatakuletea tabu, wa inhaq albadan, na kutosha mwili wako, utauchosha mwili wako, wa huduth almalal, na kutapatikana uchovu katika mwili wako ambao kwamba utapelekea kutoweza kufanya hizo ibada. Kwa hiyo hii ni katika ibada ambayo kwamba inamkurubisha Muislamu na Mwenyezi Mungu. Je, katika mambo ya dunia? Katika mambo ya dunia itakuwa ni aula zaidi mtu asijibebeshe mizigo ambayo kwamba hayawezi, afanye kazi, ajipatie muda. Ndio maana katika zile dola zingine watu wametengewa muda ambao kwamba wa kufanya kazi. Watu wanafanya kazi kwa muda alafu baadaye wanapumzika. Watu wanasema zile nchi zilizoendelea. La, Uislamu umetupangia kila taratibu katika kila jambo. Hata katika ibada zetu sisi Waislamu tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko na nyakati ambazo kwamba za istiraha, nyakati za kupumzika, za kutuliza kiwiliwili ili kiwe na nashati ya kuweza kufanya ibada ama kazi kwa wakati mwingine kwa nguvu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezea, yeye ndiye almuallimu alawwal walqudwatu alhasana lijamii almuslimin bal lijamii lumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayeigwa katika kila jambo katika maisha ya mwanadamu, la siyaman inda taqaddumu sinni bihi. Mtume akamwambia wewe hutaweza kufanya hayo tena, hasa hasa wakati ambao kwamba utakapofikia katika uzee wako hutoweza. Sasa Mtume akamwambia wa arshadahu sallallahu alaihi wasallam ila an yajmaa baina alibada waraha. Mtume akamuonesha kwamba wewe wafaa ufanye ibada na wafaa wakati mwingine wewe uwe ni mwenye kupumzika. Ndio siku moja kisa cha Handala, siku moja alikuwa anatembea barabarani anaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika barabarani akakutana na Abu Bakar, akamuuliza, ya Handala, waenda wapi? Handala akamwambia naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, kipi kinachokupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ya Abu Bakar, mimi huwa nakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini akitutolea darsa na kututolea mauidha mpaka zile nyoyo zetu zinakuwa ni zenye kuingiwa na iman, mpaka tukao imani zetu tunaona zimejaa. Lakini tunapofika nyumbani tupata familia zetu, watoto wetu wacheza nao, wacheza na wake zetu, yale mambo tunayasahau. Abubakar akamwambia, hata mimi kilichonitoa nyumbani ni hicho hicho ya Handala, twende tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipopewa zile habari akamwambia, hakuna ubaya mkifanya ibada, mkikaa misikitini, mkamtaja Mwenyezi Mungu, mkamkumbuka, mkalia, mkawa mnafanya ibada kwa hamu, na huku muna raghba ya kutaka akhira na pupa, na vile vile mkafika manyumbani kwenu mkao ni wenye kufanya kucheza na wake zenu, kupumzika na wake zenu na watoto wenu, mkaongea mambo yenu ya kidunia, hakuna ubaya. Fasaatun wasaa, tumieni nyakati zenu katika akhira, nyakati zenu zingine katika dunia, kwamba yani kwamba nyinyi msiwe ni wenye kufanya ibada kiasi ambacho kwamba mkifika nyumbani pia mnataka muende katika hali ile ile. Kwa hiyo huyu sahaba Mtume pia anamfundisha vile vile kwamba an yajmaa baina al-ibada waraha, kwamba wewe wafaa wakati Unafanya ibada wakati unapumzika. Fayasum, akimwambia kwamba ufunge, wayuftir, na kuna siku zingine uwe ni mwenye kufanya nini? Kula. Wayaqum, amka usiku ulale. Wayanam, chukua muda pia, amka usiku ufanya ibada, wayanamu, na ulale vile vile. Wayaktasir ala saumi thalathati ayami, na utosheke min kulli shahrin, katika kila mwezi ufunge zile ayamul bidh, liyahsula lahu ajru siyamu dahri. Kisha Mtume akamwambia, licha kwamba utayaona hayo Abdullah bin Amr ni machache kwa kulingana na azima yako, utapata thawabu za mwenye kufunga mwaka mzima. Kwa sababu gani? Mtume akambainishia, anamwambia lianna alhasanata biashari amthaliha, kwa sababu jema moja ukilifanya malipo yake ni mfano wa malipo 10, jema moja. Fa fi kulli shahrin 30 hasana, katika kila mwezi utapata mema 30. Lakin liquwwati azimati Abdullah, lakini huyu sahaba licha ya kuhesabiwa, ya kuelezewa na Mtume, kwa sababu ya ile nguvu ya maazimio yake na ile pupa na shiddatu raghbati fil ibada, kwamba yeye alikuwa anapenda kufanya ibada sana. Akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume annahu yutiqu afdala min dhalika, yeye anaweza kufanya zaidi ya hayo. Anaomba ruhusa, anaambia Rasulullah, naomba uniongezee, naomba unizidishie, liyadullahu alayhi, niambie zaidi ya hayo ya Rasulullah. Fa arshadahu ila an yasuma yawman wa yuftiru yawmain. Basi alivyoona anakariria na kumwambia Mtume unieleze zaidi ya hayo, Mtume basi akamwambia, Mtume anamuonesha punguza, akamwambia kula funga siku moja na ule siku mbili. Anaomba ziada ya kwamba yeye afunge siku moja na ale siku moja. Mtume anampunguzia, anamwambia kula funga siku moja na ukule siku mbili. Mtume anazidi kumpunguzia. Fatalaba afdala min dhalika, analea, anamwambia Rasulullah, naomba unipatie zaidi ya hayo ya Rasulullah, mimi nina nguvu, naweza, mimi bado nina nguvu ya Rasulullah. Fa arshadahu ila an yasuma yawman wa yuftiru yawman. Basi Mtume akamwambia kuliko basi ufunge siku moja ule siku mbili, basi kula funga siku moja na ule siku moja, nitakuondolea siku mbili. Wabayana lahu anna dhalika mithla siyami nabiyillahi ta'ala Dauda alladhi atahu Allahu ta'ala quwwata fil ibada. Kisha Mtume pia anamuonesha kwamba wewe una nguvu. Nabii Allah Daud alikuwa ana nguvu, lakini licha ya hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa akifunga ya Abdullah wa mulazamatan laha, na hivyo ndivyo alivyokuwa ameshika ibada kisawasawa, alizishika hizo, alikuwa na nguvu akifiwa vyuma na akifanya ibada kwa kasi sana. Lakini Abdullah anamuonesha Mtume kuwa yeye ana nguvu zaidi. Fa akhbarahu Abdullah annahu yutiqu afdala min dhalika, akawa analia, anaambia Rasulullah, nataka zaidi ya hivyo, mimi naweza. Mtume akamwambia ya Abdullah, la afdala min dhalika, hapo stop, ni mwisho, hakuna zaidi ya hivyo. Ndio Mtume katika nyingine akamwambia hakuna zaidi ya saumu ya Nabii Allah Daud ambao kwamba ni nisfu dahari, ni nusu ya mwaka. Kwa hiyo Muislamu yote ambaye kwamba katika funga zake atakuwa yeye anafunga zaidi ya nusu ya mwaka, basi saumu hiyo haitakuwa inakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu sahaba kuwa hakuna saumu zaidi ya saumu ya Nabii Allah Daud. Mtume akamwambia la sauma fawqa sauma akhi Dauda shatara dahri, hakuna saumu zaidi ya saumu ya ndugu yangu Daud ambao kwamba ni shatri dahri. Amwambia sum yauman wa aftiri yauman, funga siku moja na uwe ni mwenye kupumzika na ukule siku moja. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, kuwa imepokelewa katika riwaya ya Sahihi Muslim kwa Mtume alimwambia huyu sahaba, la tadri la'allaka yatulu bika umru, ewe Abdullah, wewe unataka kuongezewa, kwani wewe hujui huenda Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kukujalia ukaishi umri mrefu, ukawa na umri mrefu ukazeheka. Qala fasirtu ila alladhi qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba mwenyewe anakiri na kukubali kuwa yale ambayo kwamba Mtume akinichelea kwamba mimi nataka kufunga kwa nguvu, kwamba bado ni kijana, Mtume ananikataza Huenda labda nikaishi maisha marefu nikadhoofika nikawa mzee, nisingeweza wakati huo kufunga. Basi anasema yale ambayo kwamba Mtume alilonichelea ndiyo ambayo kwamba yaliyonifikia. Falamma kabirtu, anasema Abdullah bin Amru, nilipokuwa mzee sasa nimezeeka, waditu anni qabiltu rukhsata nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema nilitamani, nilipendelea, nilitamani laiti mimi ningekubali ile rukhsa ya Mtume kuwa sum yawman wa aftir yawman wa sum min kulli shahri thalathat ayyam, kwamba funga kila mwezi siku tatu na siku moja kula, siku moja upumzike. Laiti ningekubali, kwa sababu yeye alimwambia Mtume mimi naweza kufunga. Basi Mtume alipoona anaweza hivyo akamwambia basi funga hivyo, kula siku moja na ufunge siku moja. Maana Mtume alimwambia funga siku moja, kula siku mbili. Alitamani angekubali ruhusa ya Mtume kwa yeye afunge siku moja ale siku mbili, na zile thawabu angezipata hivyo hivyo. Nasema katika riwaya nyingine, la an akuna qabiltu thalathata alayami allati qala an-nabiy ahabbu ilayya min ahli wa mali, ningekubali zile siku tatu ambazo kwamba Mtume alizoniambia kwamba zapendekeza kwangu mimi kutokamana kuliko mali yangu na kuliko watoto wangu ama familia yangu. Katika riwaya ya Bukhari anasema falaitani qabiltu rukhsata nabii sallallahu alaihi wasallam, laiti mimi ningekubali rukhsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ya Abdullah bin Amru inatupatia faida zinazofuata. Faida ya kwanza, fadlu Abdullah bin Amru lihirsihi ala alibada. Faida ya kwanza inatuonesha jinsi gani huyu sahaba alikuwa na pupa katika kutekeleza ibada. Angalia huyu sahaba jinsi gani ambao kwamba anaomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amzidishie, anaambia Rasulullah, niongezee, niongezee, mimi naweza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonesha nini? Kuwa Uislamu ni dini ambayo kwamba mabniyun ala taysir, dini ya Uislamu imejengewa katika wepesi. Hakuna mtu Muislamu anafaa kufanya ibada kwa kuvuka mipaka. Alafu faida ya pili, kamalu shariati alislamiyya, kukamilika kwa sharia ya Kiislamu, bi'itai nafsi haqqaha taabudiyya walmadiyya, kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba imekamilika. Kama Muislamu atakuwa ni mwenye kufanya ibada, akashughulika na mkewe, akashughulika na watoto wake, akashughulika kutafuta riziki yake, akashughulika na mashaghili mengine, taamulat maa nnas, na mambo yake mengine, hili halitamnyima Muislamu kwamba yeye hatakuwa amekamilika katika dini yake, atakuwa na upungufu. Kamalu shariati alislamia, kukamilika kwa dini ya Uislamu, bi'itai nafsi haqqaha, kwamba nafsi inafaa kupewa haki yake, ataabudia, ya kufanya ibada, ya kufanya matendo yake ya ibada, walmadia, na mambo yake ya kidunia. Fadilatu siyami thalathati ayamin, faida ya tatu, ubora. Hadithi hii inatuonesha ubora wa siku tatu za kila mwezi, yani zile ayamul bidh, wa annahu ya'dilu sawma ad-dahri. Faida yake ni vipi? Ubora wake ni vipi? Kwa Muislamu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga siku tatu katika kila mwezi, akifunga hivyo, annahu ya'dilu sawma ad-dahri, ni sawasawa na mwenye kufunga mwaka mzima. Kwa hiyo mwenye kufunga mwaka mzima ni thawabu kubwa. Angalau uzuri wa Uislamu. Yoyote Muislamu ambaye kwamba atafunga mwaka mzima, kwa hadithi hii ya Abdullah bin Amru, Mtume akamwambia usahaba, huna saumu, itakuwa saumu yako ni saumu ya bure, maana haikubaliwi. Lakini yule ambaye kwamba yeye atakaifunga siku tatu, basi sawa sawa na mtu ambaye kwamba aliyefunga. Uwepesi wa dini ya Kiislamu. Anna afdala min siyami thalathati ayami min kulli shahri an yasuma yawman wa yuftiru yawmaini. Ubora wa kufunga min siyami thalathati ayami min kulli shahri, baada ya kufunga hizi siku tatu, baada ya hizi siku tatu Muislamu anafaa afunge siku moja ale siku mbili. Hadithi hii pia inatupatia faida hiyo, kuwa Muislamu baada ya kufunga zile ayyamul bidh siku tatu katika kila mwezi, basi afunge siku moja na ale siku mbili. Anna afdala min siyami tatawwi, Kwamba bora katika saumu ya mtu ya sunna kujitolea, an yasuma yauman wa yuftiru yauman, ni Muislamu afunge siku moja na ale siku moja, kwamba leo ufunge, kesho upumzike ukule. Faida nyingine, anna hadha saumu nabiyillahi Daud, kuwa hii ndiyo funga ya Nabii Allahi Daud, nabii ambaye kwamba alladhi atahu Allahu ta'ala quwwata fil ibada wa mulazamatan laha, Allah alimpatia nguvu katika ibada na kudumu na kujifungamanisha katika ibada. Vile vile faida nyingine katika hadithi hii tunapata anna tatawwa bisawmi yawmin wa fitri yawmin mashru'un qabla hadhihi al-umma, kwamba hii leo kufunga kesho ukala, hii haijaanza katika umma huu, umma wetu, bali katika umma ambao kwamba uliotangulia, kama ilivyotajwa katika hadithi Nabii Allah Daud alikuwa yeye ni mwenye kufunga. Kwa hiyo hadithi inatupatia faida kuwa hii ni funga ambayo kwamba pia umma zilizotangulia walikuwa wakizifanya. Anna thawaba alhasana biashri amthaliha, kwamba mtu anaweza fanya jema moja lakini akalipa thawabu zake ikawa ni maradufu. Vile vile faida nyingine, hikmatun nabii sallallahu alaihi wasallam, hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shafaqatuhu, na huruma yake, na huruma yake ala ummatihi, kwa umma wake. Haithu kana yurshiduhu ila al-ashal fal-ashal, katika shafaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uzuri wake ilikuwa yeye akipenda kuwalia maswahaba kuenda kufanya lile ambalo kwamba ni lepesi zaidi katika ibada. Annahu, vile vile faida nyingine, annahu yanbaghi bu'da an-nadhari wa muraati ahwali al-mustaqbal, vile vile inafaa katika faida hadithi hii, inafaa Muislamu kuangalia, kuwa na mtazamo wa mbali na kuangalia hali za mustakbal, za siku za usoni, kwamba mtu haangalii hapa mbele. Mtume anamuonesha huyu sahaba kuwa wewe leo una nguvu ya kufanya ibada, lakini bado wewe ni kijana, kesho utakuwa mzee, utahitaji kupumzika, hutakuwa na nguvu. Ndio yale aliyesema huyu sahaba, laitani qabiltu rukhsatan nabii, laiti mimi ningekubali kufuata ile rukhsa ya Mtume kuwa mimi nijipunguzie ibada, kwa sababu alifika katika uzee akawa hawezi tena kufanya na hakuweza tena kuwa ni mwenye kutekeleza ile ibada. Sasa akawa anapumzika siku tatu, kisha baadaye akifunga tena siku tatu, kwa sababu ilikuwa hawezi kukhalifu ile rukhsa ama vile alivyokubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa wakati huo ashakufa. Naam, alhadithu thani, hadithi ya pili katika mlango huu, hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Vile vile ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu, huyu sahaba ambaye kwamba tumemweleza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahabba siyami ila Allahi siyamu Daud, hakika saumu ambayo kwamba inapendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ya Daud, kama tumekavyoeleza ilivyokuwa saumu ya Nabii Allah Daud. Wa ahabba salati ila Allahi salatu Daud, na vile vile swala ambayo kwamba ilikuwa ikipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni swala ya Nabii Allah Daud. Kana yanamu nisfa al-layl, Nabii Allah Daud swala yake akiswali vipi? Ni swala ambazo kwamba za kujitolea. Kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu, alikuwa akilala nusu ya usiku na akiamka thuluthi yake, kisha sudusi inayobaki vile vile akilala tena. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, na alikuwa akifunga siku na akila siku nyingine. Hadithi hii kwa ufupi inatueleza, yukhbiru Abdullah ibn Amr ibn al-As ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As anatueleza vile vile katika hadithi hii ya pili kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anasema anna habba siyamu tatawwu, saumu ambayo kwamba inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu ila Allah Ta'ala siyamu nabiyihi Daud, ni saumu ya nabii wake Daud. Haithu yasumu yawman, Kwa namna ambayo kwamba ilikuwa yeye akifunga siku, wa yuftiru yauman, na akipumzika. Lima fi min tahsili liibada wa itai ljismi rahatahu, pia akifanya hivyo takuwa yeye amefanya ile ibada na vile vile mwili wake amekuwa ni mwenye kuupa mapumziko. Wa anna ahabba salati tatawwu, na kwamba ibada swala ambayo kwamba inayopendekeza ya sunna ya kujitolea, salatu nabiillahi taala Daudi, ni swala ya Nabii Allahi Daud, haithu kana yanamu nisfa llaili, kiasi ambayo kwamba huyu Nabii Allahi Daudi ilikuwa yeye akilala nusu ya usiku, wayaqumu fi salati, na akisimama akiswali thuluthahu, thuluthi yake, thumma yanamu sudusahu, kisha sudusi ya ile usiku ilikuwa akipumzika tena, liyanqudha taaba alhasila bilqiyami, ili aivunje na kuondoa ile tabu inayopatikana kwa kile kisimamo cha usiku. Fayudrika alibada maa rahati aljismi, ili apate kudiriki ibada na kupata kumwabudu tena na kiwiliwili chake kikiwa katika nashati mpya. Hadithi hii ya Abdullahi ibn Amr ibn al-As inatuonesha vile vile anna al-a'mala tatafawatu fi mahabbati llahi ta'ala laha, kwamba haya matendo haya yanatofautiana katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu atakuzipenda hizi ibada, kwamba kuna matendo ambayo kwamba Allah anayapenda zaidi kuliko amali zingine. Kuna matendo ambayo kwamba Muislamu akiyafanya yanakuwa yanapendeza zaidi kuliko matendo mengine, licha ya kwamba yale yanapendwa na Mwenyezi Mungu kwa ujumla, lakini kuna mengine yanapendekezwa zaidi kwa Allah Muislamu kuyafanya. Wa kullu ma kana habba ilayhi fahuwa afdal, na lolote ambalo kwamba litakuwa linapendekeza kwa Allah litakuwa ni bora. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha kwamba matendo yanatofautiana katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuyapenda yale matendo yale, yani zile ibada. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anna tafawut al-amali bihasbi husniha wa muwafaqatiha lishar'i, kwamba kutofautiana kwa amali bihasabi husniha, hutofautiana kwa kulingana na uzuri wake. Kwa hiyo matendo yanalipwa kwa kulingana na uzuri wake na kuafikiana kwake yale matendo katika sheria, yani thawabu zinakuwa ni tofauti. Vile vile hadithi hii inatupatia faida nyingine, anna almahabba, kwamba mahaba min sifati llahi ta'ala thabita lahu, ni katika sifa ambazo kwamba za Mwenyezi Mungu zilizothibiti kwake yeye, ni sifa za Mwenyezi Mungu, sifatu dhatiya, ni sifa za Allah ambazo kwamba ziko kwake yeye, ala alwajhi laiqi bihi, kwa njia ambayo kwamba zinazofungamana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa inatuonesha aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba wao wanamthibitishia Mwenyezi Mungu mapenzi na kwamba mapenzi ni katika sifa za Mwenyezi Mungu zilizothibiti kwa namna ambayo kwamba inaambatana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile anna mahabbata Allahi Ta'ala tatafawat, vile vile inatuonesha hadithi hii kwamba mapenzi ya Allah ambayo kwamba ni sifa zake yanatofautiana pia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna matendo Allah anayapenda zaidi kuliko matendo mengine, lita kuwa kuna matendo yote ya Allah anayapenda, lakini kuna mengine Allah anayapenda zaidi. Vile vile hadithi hii inatupatia faida anna afdala siyami tatawwu an yasuma yawman wa yuftiru yawman, kwamba saumu vile vile hadithi hii pia inatuonyesha kama hadithi ya kwanza kwamba kufunga ya kujitolea bora zaidi ni Muislamu afunge leo kesho apumzike. Na hii ndiyo sehemu ambayo kwamba huwa hadha mahalul istishhadi bihadha alhadith, ndiyo sehemu ya kujitolea dalili na mahali ya maudhui katika hadithi hii ya pili vile vile aliyoipokea Abdullah ibn Amr. Hadithi ya mwisho vile vile katika mlango huu wa saumu bora ambao kwamba Muislamu anafaa kuzifunga ni hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qala, anasema Abu Huraira anasema auswani khalili bi thalath, Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi changu alinusia mimi na mambo matatu. Yani Mtume alimusia kana kwamba anamuhimiza ama anamuonesha huyu sahaba jinsi gani haya mambo ayashike vizuri.
Ndio huyu sahaba akatumia lugha ya wasia kwamba Mtume alinihusia kama vile Jibril alivyokuwa akimuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinihusia na mambo matatu. Jambo la kwanza, siyamu thalathati ayami min kulli shahri, kwamba mimi nifunge katika maisha yangu. Akamwambia halahala ya Aba Huraira, siku tatu katika kila mwezi usiache kufunga. Wa rak'atay duha, na rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an anama, na vile vile jambo la tatu ambalo kwamba Mtume alilonihusia ni swali salatul witri kabla sijalala, kabla sijalala. Kwa hiyo hadithi hii ya tatu pia inatuonesha umuhimu wa afdalu siyam, saumu bora ambazo kwamba Muislamu anafaa kuzifunga kama anavyotusumulia Abu Huraira. Maelezo ya hadithi kwa ufupi, anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, kana Rasulullahi ahsana nnasi ishratan li ashabihi. Abu Huraira anatuonyesha katika hadithi hii kwamba Mtume alikuwa yeye ni mbora wa watu katika kuamiliana nao. Wa kana yataahadu ashabahu wa yusihim, na alikuwa akijifungamanisha, yulazim wa yusihim, na kule kujifungamanisha na wao, Mtume alikuwa akiwahusia na akiwalea katika tarbia ya ibada, bima yanfauhum, kwa yale ambayo kwamba yatakao ni wenye kuwanufaisha. Abu Huraira anasema fi dinihim, kwamba Mtume alikuwa katika maelezo ya hadithi hii katika dini yao, wa duniyahum, na katika dunia yao. Wa fi hadha alhadith yukhbiru Abu Huraira radhiallahu anhu awsahu bi thalathi awasaya. Abu Huraira katika hadithi hii anatuonesha kuwa Mtume alimwambia afanye mambo matatu, wasia tatu. Wasia wa kwanza, alula, jambo la kwanza, siyam thalathati ayyam min kulli shahr, afunge siku tatu katika kila mwezi, ambapo kwamba hii ndio sehemu ya kwanza ambapo kwamba Mtume aliyomweleza Abu Huraira wasia wa kwanza, akamwambia Abu Huraira na kuhusia kwamba usipitwe na mwezi ukiwa umejisahau, halahala usisahau siku tatu ukifunga katika kila mwezi. Wathania salatu rak'ataini fi duha, na Muislamu au ni mwenye kuswali rakaa mbili za duha. Wathalitha, na wasia watatu, alwitr qabla an-nawm, aswali witri kabla hajalala, lianna Aba Huraira radhiallahu anhu yashar awwal al-layli, ilikuwa Abu Huraira yeye anakesha mwanzo wa usiku, fi dars ma hafidhahu min hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yeye akisoma na akizirejelea mwenyewe akihifadhi zile hadithi ambazo kwamba alizokuwa akizipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayakhsha an la yaquma min akhirih, akichelea sije akasimama mwisho wa usiku. Waqad awsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika alimuhusia Mtume sallallahu kwa mambo matatu Aba Ad-Dardai, vile vile Mtume alimuhusia Abu Dardai kama fi hadithi sahihi Muslim, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya sahihi Muslim. Wa Aba Dharr radhiallahu anhu kama fi sunani An-Nasai, vile vile alivyomuhusia Aba Dharr katika hadithi ambayo kwamba ilipokelewa katika sunani An-Nasai. Walaallahu alayhi salatu wassalam yakhsha bima alima min halihima an la yaquma lilwitri akhira al-layli. Masahaba hawa Mtume akiwafanyia hivi, akiwachelea sije wakawa ni wenye kulala wakapitwa na usingizi wakakosa kuswali ile swala ambayo kwamba ni ya witri. Ndio maana akiwaambia kabla hamjalala basi muwe ni wenye kuswali hii swala ya usiku. Faida ya hadithi hii ya Abu Huraira inatuonyesha nini? Faida ya kwanza, husnu muasharati nabii sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, inatuonyesha mafungamano na maamiliano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake, na huku akiwaonesha yale ambayo kwamba yenye kuwanufaisha. Pia hadithi hii inatupatia faida fadlu siyami thalathati ayyam min kulli shahr, fadla ya kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wal afdal an takuna ayyam albid, na bora ni iwe ni zile ayyamul bid 13 wa 14 wa 15.
Fadlu rak'atay duha kula yawmin, vile vile faida ya ubora wa kila, yani ubora wa rakaa mbili ya duha kila siku. Vile vile hadithi hii inatupatia faida fadlul witri kabla naumi, fadla ya witri kabla ya mtu kulala. Na inshallah mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.